Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Update za kimichezo kama hivi na namna ambavyo zinajiri, nasi tutakusogezea kama ambavyo zimejiri taarifa hizo katika upande wa kimichezo. Maswala na masekeseke ya usajili, huu ndio wakati wake ambapo dirisha dogo la usajili likiwa linakaribia kufunguliwa, na sasa wakati huu kila mchezaji anahusishwa kwenda kule, huyu anahusishwa kutoka kule kwenda kule. Sasa kwa hapa Tanzania, kama ambavyo tunafahamu, tetesi hizi zimekuwa zikianza mapema zaidi, na sasa tunaarifiwa kuwa mshambuliaji wa Medeama FC nchini Ghana, Jonathan Sowah, huenda akajiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika kipindi hiki cha uhamisho wa dirisha dogo la usajili. Wakati mastaa wa zamani wa Yanga wakiwataka mabosi wao kuvamia Ghana kwa mshambuliaji Jonathan Sowah fasta na kumsajili, mwenyewe amefungukia kila kitu kuhusu mabingwa hao wa bara. Sowah ambaye ni mshambuliaji wa Medeama ya Ghana ameliambia gazeti la Mwanaspoti kwa simu kuwa anajua kwamba Yanga inamhitaji kivutiwa naye baada ya kucheza mechi baina ya timu hizo iliyomalizika kwa sare ya bao 1-1 nchini humo. Mshambuliaji huyo alifunga bao la timu yake kwa mkwaju wa penalti akimtungua kipa Djigui Diarra, ingawa ndani ya mchezo huo aliwalaza na viatu mabeki wa Yanga kwa ubora wake. Sowah alisema mara baada ya mchezo huo alifuatwa na baadhi ya watu wa Yanga wakimtaka kuzungumza na rais wa timu hiyo Hersi Saidi. Sowah anasema, najua kwamba Yanga wananihitaji, walishanifuata mara tu baada ya ule mchezo pale Kumas, lakini bado sijaongea nao kwa kina, nasubiri simu zao, alisema Sowah ambaye huvalia jezi nambari 3. Amesema hakuna mchezaji ambaye anaweza kukataa kujiunga na Yanga. Hii ni klabu kubwa hapa Afrika, lakini mimi bado nina mkataba na Medeama, nadhani wanatakiwa kuzungumza na uongozi kwanza. Sowah aliongeza kuwa katika kuifahamu Yanga amekuwa akipokea taarifa nyingi nzuri kutoka kwa beki wao wa zamani Joseph Zuta ambaye yupo ndani ya kikosi cha Medeama. Yanga wana timu nzuri, kama wangekuwa rahisi wasingetoka siku ile, lakini wana ubora mkubwa sehemu zote, ni timu iliyokamilika, hata mchezo wa marudiano utakuwa mgumu. Tangu tulipopangwa kwenye kundi moja nilikuwa napata taarifa mbalimbali kuhusu wao. Tumekuwa tukiangalia mechi zao, lakini hapa kuna mchezaji mwenzetu Zuta, alisema hivyo. Joseph aliwahi kupita hapo, huwa anatuambia mambo mazuri ya hapo Tanzania, hasa kuhusu Yanga na mashabiki wake. Mshambuliaji huyo ambaye alikosekana kwenye michezo ya mwanzoni ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa amekuwa akiitwa mara kwa mara kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ghana. Unaweza kuona kuitwa kwenye timu ya taifa ya Ghana si jambo dogo. Ghana ambayo masaa wao wengi wapo kwenye mataifa ya nchi za ughaibuni, kwa hiyo unaweza kuona ni tofauti na ni mmoja kati ya wachezaji ambao huenda watakuwa msaada mkubwa kwa upande wa Yanga, ambayo hivi sasa eneo la ushambuliaji linahitaji mtu ambaye atakuwa ni msumbufu na ambaye atakuwa na uwezo wa kupachika mabao. Hizi ni update za kimichezo. Kwa karibu nasi, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Top Score, Red Footage zangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.